Linasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuchukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Tangu Sunday School tuna somo linasema habari za ubatizo. Ubatizo. Mimi nitasema na wewe aina tatu za ubatizo kwa faida ya roho yako na maisha yako. Aina tatu za ubatizo ambayo Mkristo anapaswa azipitie na azipokee kwa faida ya maisha yako na roho yako. Haleluya. Lakini nitakuonyesha ubatizo katika Agano Jipya na ubatizo katika Agano la Kale. Haleluya. Mtu ataniambia Agano la Kale walibatizaje? Mimi Biblia inaniambia Agano la Kale walibatizwa. Nitakuonyesha. Haleluya. Wale kanisa la Agano la Kale tunalita kanisa la jangwani, ambalo lilikuwa kwa mchungaji mmoja aliitwa Musa, na lenyewe lilibatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuonyesha mahali hapo Biblia inasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji. Kwa hiyo aina ya kwanza ya ubatizo ni ubatizo wa maji kwa ajili ya ondoleo la dhambi na kwa ajili ya toba. Mwalimu amekuonyesha kwa nini tunabatizwa. Amekwambia ni watu wa namna gani wanatakiwa wabatizwe. Ni katika yale maagizo makuu matatu ya Yesu Kristo alipoliambia kanisa lake, enendeni. Tumeona wale waliokuwa asubuhi, na mimi nitakwambia sasa hivi nikukumbushe. Tulisoma kitabu cha Marko sura ya 16 ule mstari wa 15. Anasema, basi enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Moja, mkiwafundisha au mkiwafanya wote kuwa wanafunzi wangu kwa kuwafundisha kama mimi nilivyowafundisha. Mbili, mkiwabatiza kwa wale watakaoamini. Lakini tatu, na ishara hizi zitaambatana na kila aminie. Manake wekeni mikono kwa wagonjwa wapate afya. Lakini kuna nguvu za giza zitakazokuwa zinawashinda, zinawafata. Hizo nguvu nimewapeni mamlaka juu ya hizo nguvu, ili nyoka na nge wasiweze kuinuka. Na hata kwa hasira ya wale mtakao wahubiria watawawekea vyakula vya kusumu ili mpate kufa. Sasa ninawapeni mamlaka hata mtakapokula hivyo vyakula msiweze kudhurika. Haleluya! Hiyo ni package ya neno enendeni. Yaani ni fungu katika neno enendeni, wafanye wote. Siwezi kurudia, ila nataka niseme ndani ya neno wafanye wote ana mambo matatu anayotaka uyaone. Jambo la kwanza ni wajibu wa wewe unayepokea mamlaka, unayepokea maagizo. Jambo la kwanza, unayepokea maagizo, enendeni. Lakini jambo la pili, kuna kitu kinaitwa kutii maagizo unayopewa kufanya. Jambo la tatu, taji, reward. Tulisema taji, reward, tuzo utakayoipata kwa kutii kufanya kile anachotakiwa ukifanya. Haleluya. Tuliona hayo mambo matatu na wewe uyapate. Lakini jambo lingine tukasema kuna wajibu wa yule anayekupa majukumu, anayekwambia enendeni. Yeye wajibu wake amesema, moja, mahali utakapokuwa unasema habari zake yeye atakuwepo. Ndiyo maana ya kusema nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa nyakati. Manake mahali utakapokuwa wewe, yeye yupo. Chochote utakachokiomba kwa jina lake atafanya. Unataka pepo ziondoke, unataja jina lake, nguvu zinaondoka. Unataka umewekewa sumu kwenye chakula, unataja jina lake, hiyo roho mauti inaondoka. Huo ndio wajibu wa yule anayekwambia enendeni, anayekutuma. Kwa hiyo hautaenda kwa akili zako, hautaenda kwa utashi wako, utaenda sawa sawa na maagizo anayokutuma. Haleluya! Sasa sikiliza, utakapokwisha kuwafanya kuwa wanafunzi, wakati wa kubatiza, Manake wafanye wapatanishe na Mungu wao kwa ajili ya toba, ili washiriki katika mauti na ufufuko wa yeye mwenyewe kuwaita. Haleluya! Ndiyo maana ya kubatiza. Mtumishi wa Mungu ameeleza kwa ufasiri sahihi, anasema kwa neno la Kigiriki ni baptizo, manake chovya, zamisha ndani ya, ndiyo. Lakini zamisha ndani ya kwa makusudi gani? Kwa makusudi ya kuwapatanisha hawa watu waliokubali jina na kazi na yote maisha yote ya Yesu Kristo, ili wafanywe kuunganika katika Kristo Yesu kwa njia ya ubatizo. Haleluya. Kanisa, haleluya. Nani ananielewa mahali hapo? Haleluya. Haleluya. Nikasema jambo lingine ambalo unatakiwa ulifahamu ni aina tatu za ubatizo. Aina ya kwanza ni ubatizo wa maji. Mwalimu wa Sunday School amesema tunabatiza kwa maji tele, maji mengi. Manake sio kunyunyiza. Tafsiri ya kunyunyiza ni tungeibadilisha kwa Kigiriki ingekuwa na maana yake. Mimi naifahamu kwa Kiingereza anasema it is to sprinkle, to sprinkle, sprinkle, kumimina, kumimina au kunyunyiza. Sawa sawa, to sprinkle. Lakini fasiri ya Kigiriki inaniambia it is baptism, zamisha ndani ya. Haleluya. Kwa hiyo kama ulipata ubatizo wa kusprinkle, Biblia imetuambia ubatizo hauokoi, ila unakufanya kwa ajili ya toba kushiriki mauti ya Yesu Kristo. Ni sahihi kabisa. Wewe mwenyewe kwa hiari yako unaweza ukaamua ukasema, sasa nimeamini, nilibatizwa nikiwa mdogo, sikujua yaliyokuwa yanaendelea. Sasa nasema niko tayari kushiriki ubatizo sahihi wa Yesu Kristo. Ni uamuzi wako mwenyewe. Ili kuna neno moja Yesu alimwambia Yohana, anasema ili apate kufanyaje? Ili kutimiza haki yote. Yes. Haleluya. Ili kutimiza haki yote unaalikwa kushiriki katika ubatizo wa Yesu Kristo. Huo ubatizo mtumishi wa Mungu ameuongelea asubuhi. Mimi nakwambia ubatizo wa pili ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Ubatizo wa Roho Mtakatifu, sema amina. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ambayo ni kila kiu ya kila mwenye kuamini, kujazwa na Roho Mtakatifu, kubatizwa. Anasema yule anayekuja nyuma yangu siwezi kufunga gidamu za viatu vyake. Yeye atawabatiza na batizo mbili. Kazi ya mchungaji ni kukubatiza kwa ajili ya ondoleo la dhambi, lakini kazi ya Yesu Kristo ni kukubatiza kwa Roho na kwa moto. Haleluya! Kukubatiza kwa Roho na kwa moto. Nataka nikuonyeshe kila hatua Yesu aliyoisema alipita mwenyewe. Sikiliza, alipokwisha kubatizwa, utasoma mwenyewe ile Injili ya Yohana, utasoma mwenyewe Injili ya Mathayo. Haleluya. Sura ya 3 ule mstari wa 13. Alipokwisha kubatizwa, Biblia inasema Roho Mtakatifu kwa ishara ya ua, si ndio? Akashuka juu yake na mbingu zikafunguka, akasema huyu ndiye mwanangu mpendwa. Manake alibatizwa kwa Roho Mtakatifu. Asingeweza kujaribiwa, kupelekwa kujaribiwa kama Roho Mtakatifu hajaingia. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuwa na wewe pale ambapo unatakiwa kupita kwenye ubatizo wa moto. Haleluya! Sijui niongee kwa Kihaya. Tunasema asingeweza kupelekwa kwenye majaribu kama asingekuwa amebatizwa kwa Roho. Haleluya! Sijui unanielewa? Manake angalia, swala la kujaribiwa kwa kupelekwa na Roho Mtakatifu nyikani apate kujaribiwa, ulikuwa ubatizo wa tatu. Alikuwa anabatizwa kwa moto. Kwa hiyo ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya mambo matatu ambayo Yesu ameyasema. Jambo la kwanza, kukuhakikishia wewe habari ya dhambi. Jambo la pili, kukufunulia kweli upate kuielewa. Jambo la tatu, hukumu, kwa habari za hukumu, kwa sababu mfalme wa ulimwengu amekwisha kuhukumiwa. Hujanielewa? Namaanisha kazi tatu za Roho Mtakatifu ndani mwako. Achana habari za karama. Karama ni kipawa, yani ni zawadi anayokupa kwa kutii kwako kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi na kuendelea kuishi katika maisha ya ushindi. Anaamua kukupa karama, yani usikae bila kazi. Sawa sawa. Kazi utakayofanya, uwe mwinjilisti, uwe mwalimu, whatever it will be, uwe mwombaji, yeye anakupa Hiyo ni zawadi, lakini kazi za Roho Mtakatifu kukaa ndani yako ni tatu. Yesu amesema. Haleluya. Sijui mnanielewa kwa Mungu. Kama unanielewa punga, haleluya. Kazi tatu amesema. Sikiliza, hebu tusome wote. Mtumishi wa Mungu amesomee.
Injili ya Yohana mlango wa 16 mstari wa 13 na kuendelea.
Yes.
Biblia inasema, lakini yeye atakapokuja,
Lakini yeye atakapokuja, Roho Mtakatifu, huyo Roho wa kweli
huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote,
atawaongoza katika kweli yote.
kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe,
Hata nena kwa shauri yake mwenyewe.
lakini yote atakayoyasikia atayanena,
Hiyo kweli atakayoisikia atainena,
na mambo yajayo atawapasha habari yake.
na mambo yajayo atawapasha. Manake katika hiyo kweli
Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari.
atamtukuza Kristo, atatoa katika yaliyo ya Kristo na kuwapeni ninyi.
Na yote aliyonayo Baba ni yangu.
Angalia sasa, Yesu anasema alionayo Baba ni ya kwake.
Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari.
Sawa kabisa.
Bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona.
Ndio. Sawa.
Niendelee.
Ndio.
Huzuni ya wanafunzi itageuka kuwa furaha. Basi baadhi ya wanafunzi wake wakasemezana, neno gani hilo asemalo, bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi?
Amen. Nisome mstari wa 8, anasema. Mstari wa 8, mstari wa 8.
16:8.
Yes.
Amen. Biblia inasema, naye akisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi.
Hapo ndipo nilipokwenda. Atawa kwa habari ya dhambi, anaeleza kwa habari ya dhambi,
Habari ya dhambi kwa sababu hawaniamini mimi.
kwa sababu ya kutokuniamini mimi, na kwa habari ya haki,
Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba,
kwa sababu mimi naenda zangu kwa, yani manake nimeimaliza kazi yangu na hamtaniona tena.
wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa.
Kwa habari ya hukumu, mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Haleluya. Mambo matatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe mtu. Hiyo ndo kazi ya Roho Mtakatifu. Atakushuhudia, ataushuhudia ulimwengu, atakushuhudia wewe. Yaani atakapokuja baada ya kuwa umebatizwa, yeye atakapokubatiza kwa kuja kwake yeye kwenye maisha yako, mambo matatu itakuwa ni kazi yake msingi. Moja, kwa habari ya dhambi, maana yake kwanza atakuwa ndani mwako, kazi yake ni kukuonyesha hii ni dhambi, hii sio, hii ni kweli, hii sio kweli. Sijui unanielewa mtu wa Mungu? Lakini jambo la tatu, atakuonyesha kwa habari za hukumu. Anapokuambia mkuu wa ulimwengu amekwisha kuhukumiwa, maanake matendo yake yote yamekwisha kuwa dhahiri, uovu wake uko dhahiri. Kwa hiyo hatakuruhusu uingie kwenye hukumu ya mkuu wa ulimwengu. Haleluya. Kama unanielewa, mshangilie Bwana Yesu. Kanisa, haleluya. Kwa hiyo Yesu anapobatizwa kwa Roho Mtakatifu alikuwa anaingizwa kwenye wajibu wa kuifanya kazi yake. Sasa angalia, wajibu wa kwanza ilikuwa ni kubatizwa kwa moto, ili ujue kwamba upo ubatizo wa moto kwa kila aliyeokoka. Sasa kuna watu wakishabatizwa kwa maji wanaishia pale, wanalizika, hawataki kubatizwa kwa Roho. Wakipelekwa hatua ya tatu ya kubatizwa kwa moto, huo wokovu unakuwa mzigo kwao. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ubatizo wa moto ni wajibu kwa kila aliyeokoka. Unataka ustake, Yesu alipita na wewe pita. Haleluya, haleluya. Hamjashangilia kwa sababu ni magumu. Nasema majaribu, kubali upite, ndio ubatizo wa moto. Haleluya. Nasema okay, huwa tunaimba kwa Yesu la ni la kweli kweli. Sawa, kwa Yesu ni la, lakini ni tambalale Yesu. Sasa sikiliza, Biblia inasema wakati anapelekwa ili abatizwe kwa moto, alipelekwa mlimani. Hakupelekwa wapi? Tambalale. Alipelekwa, manake una ubatizo wa moto ni majaribu. Majaribu yanayopita kwenye maisha yako ili kukuthibitisha, ili kuthibitisha kusudi la Mungu ambalo ameliweka ndani mwako.
Haleluya. Haleluya kanisa. Kubali uthibitishwe. Najua walio wengi hapa wamejazwa na Roho Mtakatifu, lakini swala la kuvuka limekuwa mzigo. Unanielewa mtu wa Mungu? Kubali uthibitishwe. Nyakati tatu utapita, kubali upite. Haleluya. Sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zenu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita katikati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki ndugu zangu msijue habari za baba zetu waliokuwa chini ya wingu. Haleluya.
Amen.
Agano la Kale, kila ulichopaswa kukifanya ilibidi kionekane kwa macho. Sawa sawa. Biblia inaposema wingu, manake waliongozwa kwa Roho, kwa nguvu ya Mungu inayoonekana, liliitwa wingu wakati wa mchana. Wakati wa usiku waliongozwa kwa nguzo ya moto, ikionyesha uwepo wa Mungu katikati yao. Katika Agano Jipya, tunapoingizwa katika agano la nafsi ya miili ya mioyo yetu, hatuna haja ya kuona, tunahitaji ya kutembea katika imani ili tuone matokeo kwa matendo ya imani zetu. Ungepiga makofi.
Amen.
Ungemshangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Manake katika Agano la Kale, kuwepo kwetu hapa tulipaswa tuhakikishe wingu limesimama pale nje, limetanda. Yaani ni ishara ya uwepo wa nguvu za Mungu katikati yetu. Sawa sawa. Wakati wa mchana, kama tungeingia usiku tuko kwenye mkesha, tulitakiwa tuone nguzo ya moto imesimama mahali ili tuwe na uhakika kwamba uwepo wa Mungu uko katikati yetu. Lakini katika mwana tunaenenda kwa imani, ndani ya mioyo yetu yupo, hata sasa yupo. Haleluya! Ni neema iliyoje! Ni neema iliyoje! Bwana Yesu asifiwe. Walipopita, ngoja nikuonyeshe. Walipopita katikati ya bahari, Biblia inasema ulikuwa ni mpango wa Mungu ili wapate kubatizwa, halafu wabatizwe kwa haki, kwa sababu ya haki aliyohesabiwa mtumishi wake Musa. Ndio maana nasema walipobatizwa wakawa wa Musa. Ukisoma kitabu cha Kutoka ile sura ya 4, mstari wa 12, utaona Mungu anamwambia Musa, mimi nitakufanya uwe Mungu kwa watu wale, nitakuwa kama Mungu, mfano wa Mungu. Manake utakachowaambia wakakusikia wakafata, wamenifata mimi niliyekutuma. Sijui kama unanielewa mtu wangu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo swala la Musa kuwaongoza, tutapita njia hii ya bahari, hatutazunguka kwingine, hatutapita shortcut, tutapita katikati ya hii bahari. Ulikuwa ni mpango wa Mungu ili wapate kubatizwa, manake wapate kuamini na kuondolewa shida zote na kumbukumbu zote, wapate kuhesabiwa haki sawasawa na Musa. Kwa kutii kwao wapate kuhesabiwa haki. Ndio maana Biblia inasema walihesabiwa kuwa watu Musa. Sijui unanielewa mtu wangu? Nikufunulie pengine. Ukisoma kitabu cha Joshua, walipofika katika mto Jordan, Biblia inasema hivi, wakiwa katika huo mto wa Jordan, kabla hawajavuka mto Jordan, Mungu akawaonyesha mambo yote watakayoyafanya. Baadaye akawaambia, mtatahiri kabla mjavuka, na mtakapokuwa mmevuka, wekeni alama kwenye huo mto ili iwe kumbukumbu kwa vizazi vyenu ya kwamba mlivuka katika huu mto kwa watu wote na kwa nguvu kubwa za Mungu. Baada ya hapo, nendeni niwaambie cha kufanya. Sikiliza, swala la kutahiri, hawa watu walizaliwa kabla, baada ya kutoka Misri. Manake hapa njiani swala la tohara lilikuwa, si ndio? Watu wote waliotoka Misri njiani walikufa wote, wakabaki wawili tu, Joshua na Caleb. Sawa sawa. Waliozaliwa wote hakuna aliyekuwa anajua habari za Mungu na Mungu mahali walikotoka. Mungu kuwapitisha pale, aliwarudisha kwenye ubatizo ule ule wa Musa, wapite Jordan. Akawatahiri ili waingize kwenye agano la Musa, la Ibrahimu, ili wahesabiwe wana wa haki kwa njia ya Ibrahimu. Sijui unanielewa? Haleluya. Kwa hiyo swala la ubatizo kila mahali Mungu aliandaa ili neno lake lisijipinge.
Usije ukasema tumebatizwa sisi wa Agano Jipya. Vipi kwa habari za Agano la Kale? Nao walibatizwa kwa staili yao, kwa namna yao walibatizwa. Haleluya, haleluya. Na ndio maana baada ya kuwabatiza Mungu anasema leo hii nimeiviringisha aibu yenu ya Misri. Aibu yenu ya Misri, maanake upagani wenu wa Misri na wa vizazi vya baba zenu uliokuwa unawafuatilia, zile roho za Misri zilizokuwa zinawafuatilia, leo nimewaondolea. Ndio maana nimeiviringisha. Unapobatizwa katika maji, Biblia inasema unafanywa kufa kwenye hayo maji, na unapozama na kuinuka, manake umeuishwa. Biblia inasema kwa imani unahesabiwa haki sawasawa na Kristo. Kama alivyokufa, umekufa na kuufisha utu wako wa kale, ili uzaliwe utu mpya ndani ya Kristo Yesu, uwe si wa zamani bali mpya ndani ya Kristo Yesu. Haleluya.